Paul Mapunda tutaonana baadaye Dar es Salaam. Nenda ukapumzike, mwendo umeumaliza. Nenda Grace, ulikuja siku tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2008 na leo unaondoka. Nenda Grace, watakulilia familia yako, watakulilia yako mwandishi Rashid Abdalla atakulilia mwandishi wako, mabosi zako, Azizi, familia ya waigizaji itakulilia. Na tukiwa tayari, mchungaji, tunaenda tuongoze ibada.
Sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe,
Pamoja katika natembea niongoze
niongoze safari,
wewe
wewe unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe
mlangoni pamoja na wewe, pamoja
pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe,
mlangoni niingie mahali
mahali hapa sikutaka
ili
ili niheshimiwe,
na
na yanikute mashaka sawa sawa na wewe,
sawa pamoja na wewe, pamoja na wewe, ili nikute
pamoja na wewe, pamoja na wewe, ili nikute mashaka
sawa
sawa sawa na wewe,
pamoja.
pamoja.
Mtazamaji wa Global TV, kinachoendelea hapa ni ibada fupi ya maziko ya mama yetu Grace Mapunda almaarufu kwa jina la Tessa, ambaye leo hii tunampumzisha katika makaburi ya Kinondoni katika nyumba yake ya milele. Mama Tessa alifikwa na umauti siku ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024, ambapo alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mwananyamala. Na Mama Tessa ameacha watoto wawili wa kike, mabinti pamoja na wajukuu wawili. Mama Tessa ametumikia tasnia ya sanaa takriban miaka 20 na amekuwa akifanya vizuri sana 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 kwa namna ya ucheshi wake, ubora wake, uigizaji wake, ubunifu wake na ufanyaji kazi bora katika tasnia ya sanaa. Mama Tessa alikuwa mshauri mzuri sana wa vijana ambao wanatamani kuigiza au ambao tayari wapo kwenye tasnia, ambao alikuwa akifanya nao kazi. Alikuwa mama bora, alikuwa mama ambaye mpenda watu, alikuwa mshauri bora na mpenda watu. Wengi wetu tutamkumbuka kwa uigizaji wake na ufanyaji bora mzuri wa sanaa yake. Mama huyu alikuwa akiigiza katika tamthilia ya Uba ambayo inaruka pale DSTV, na mama huyu ilikuwa kila ikifika muda wa tamthilia ya Huba hakuna ambaye anatamani kukosa kwa namna ya uigizaji wake na umahiri wake. Tupo katika makaburi ya Kinondoni na tunaona Watu wengi wamefurika hapa kwa ajili ya maziko, lakini pia watu mashuhuri, wale vipenzi, wale mashabiki. Tunamuona Beni Kinyaia yuko hapa, wapo watoto wake, ipo familia, na tayari mwili umeshaingia katika kaburi kwa ajili ya maziko, na sasa wanamwagia mchanga au udongo kwa ajili ya kumuaga mpendwa wao Mama Grace Mapunda.
Wengi tutahusika kwenye uwekaji wa mashada tutakapomaliza ratiba hii na mchungaji atakapomaliza.
Kuna wetu wengine bado?
Mwakilishi wa BASATA
Tayari.
Azizi kidogo tu. Sasa mchungaji, kama tunataka
Basi wakati ni waombe sasa mafundi wale waje tupangie mbao zetu. Mafundi, tunaomba kidogo nafasi,
sasa, tunaomba mafundi tunaomba tusogee sasa.
tunaomba kidogo tutoe nafasi.
Wao wanajua mafundi ambao mnahusika na idara hii. Mafundi tunaomba msogee hapa. Zoezi la kwanza lilikuwa ni zoezi la kutumbukiza mwili wa mpendwa ambao tayari lishafanyika. Zoezi la pili sasa wanakuja hapa mafundi kwa ajili ya kufanya taratibu zao. Alafu zoezi la tatu tamsikiliza pia mchungaji kama ataendelea na mashada ataniruhusu. Wanahusika na mashada tumesema aonane na mtu mmoja anaitwa Kidete, ndio amepewa zoezi la kuratibu mashada yote. Kwa hiyo kama una mashada na haujaingizwa kwenye ratiba
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.